Na aibu.
Subiri kwanza.
Brother, simtaki. Brother, samahani, simtaki. Simtaki brother.
Subiri.
Ondoka.
Subiri.
Ondoka.
Mama, inuka. Kakuvunja miguu. Akili nini?
Brother, samahani.
Ali nini?
Samahani, naomba samahani brother. Mako nani? Mako nani?
Ali, subiri.
Brother, naomba ondoke huyu brother, naomba ondoke please.
Ali, subiri kwanza man.
Naomba ondoke huyu brother.
Hivi subiri. Hivi ukimpiga unafaidi nini labda?
Nahitaji aende nyumbani kwao.
Okay, maneno tu yanatosha kumwambia mtu naondoka na akaondoka, sio kumpiga.
Brother, samahani, naomba nisikilize. Nahitaji huyu anyanyuke na aondoke nyumbani kwao.
Ali, tulia, serikali ipo. Hivi sitaki
Brother, mimi siwezi nikatoa hivi, unajua huyu mwanamke kanikimbia vitu gani brother?
subiri kwanza.
Wewe usinishike.
Ali, sikiliza basi.
Brother, naomba ondoke brother, ananiweka kichefuchefu huyu.
Sawa, kama kuondoka sasa ataondoka, tulia kwanza, ni mke wako, kumbuka. Mmeishi miaka mingapi na mwanamke? Leo unakuja mbele za watu aibu. Ali, tulia, Ali, tulia.
Brother, ondoka nyumbani kwangu brother. Ondoka nyumbani kwangu. Tafadhali naomba ondoke nyumbani kwangu. Ondoka. Toka hapa mpumbavu wewe.
Ali, wewe nini unafanya Ali? Kumbuka ni mke wako huyu.
Sio mke wangu brother. Sio mke wangu. Alafu siku nyingine sitaji.
Kaka, mimi nina kitu ambacho nilikuwa nakuficha sana nisikwambie kwenye simu. Ila nimeona kama inaweza kuwa na haribu kuliko kutengeneza.
Kipi hicho?
Toka utoke hapa. Dada ashinde hapa. Kufika hapa mpaka saa 5 ya usiku.
Dadako nani? Epi huyu huyu mmoja huyu.
Dada happy huyu, dada happy huyu.
Epi mdogo wangu mimi.
Kwani tuna wadogo wangapi hapa?
Hivi nikuulize, aliyekuwa anabaki kama kiongozi wa hii familia nilipokuwa shuleni ni nani?
Yaani siwezi nikasema ni mimi.
Ni nani?
Baba nalala.
Bado amelala, amepumzika.
Na siku hizi na ni mvivu.
Happy. Maana Happy akiambiliwa atendi lile ambalo analoambiwa.
Shut up. Hivi una akili wewe?
Una akili wewe?
Kaka, mimi ningefanya vipi? Yaani nikiongea sauti ya kwanza naongea ya tatu.
Hey. Kwanza yuko wapi?
Si ametoka huko, ametoka sijui kama rafiki yake hapo juu amekuja kumchukua wanatoka. Nitaka kuongea tu ananiambia shh. Sasa mimi sio mzoefu sana wa kuongea, nikamwona tu hivyo kwa kawaida tu.
Hamna, sio mvivu, sema tu alilala amechoka.
Ah, sana nafuata uvivu wa wewe baba yake.
Hamna, ningekuwa mvivu nikafanya kazi mpaka ukaro kanenepa hivi. Vipi?
Nimekuja tu nimenepa tangu nyumbani kwetu.
Wewe ni kule tumekondeana.
Mimi
Au jere.
Wewe mwenyewe unanijua hivi.
Ngoja nakuonyesha picha yako ulivyokuja.
Ndio nimekuja niko ni mgonde kabisa. Hapana.
Alafu jifananishe na jinsi ulivyo.
Mimi nilikuja niko mnene. Kwanza nimekuja kugonda huku kwako.
Naam. Mbona hivyo wewe? Acha matani yako.
Sasa hivi mtoto wako ataoa lini?
Mtoto wangu. Sikuwahi kumlazimisha, ni kazi. Inatakiwa yeye mwenyewe afikirie anachoenda kutenda.
Naona kama vile ameshakawa kweli kuwa mwanangu.
Tutamtafuta mtu atakayekuwa na mshauri yule mtoto ili aoe.
Ila ndo vizuri.
Si ndicho nachotaka wewe?
Njoo.
Na Chiro huyu hapa.
Na nakupenda kweli yani.
Sana kwako na kwako hawezi kaja.
Anamkataa mama yake anakuja kwa baba.
We
Shikamoo.
Maraba.
marhaba, karibu mwanangu.
Ndio unalala.
Nilikuwa nipo ndani tu, kuna mtu nilikuwa naongea naye.
Nani mkwe au? Au ni mkazana yule ambao ulikuwa unaongea naye?
Huyu amekuja leo, ameamkia kweli.
Amekuja leo. Alikuwa I see, kananipenda sana kachukua.
Eti. Toto.
Mwanangu, na wewe bado natuhuma ya kukaa unalalalala mpaka saa hizi ninatuhumiwa kwamba hata mimi ni mvivu, na wakati mama yako alikuja amekonda, lakini saa hizi angalia jinsi alivyo.
Mimi sijakonda jamani.
Sasa wazazi wangu, samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji tuzungumze leo asubuhi, au nilikuwa naomba tuweze kuzungumza saa hizi.
Naam. Karibu. Karibu mwanangu.
Natumaini kwamba vilio vya mama na baba kila siku ni kuzungumza kwamba mwanangu, nimekuwa nahitaji kuoa, na pia niliona ni heri niwapatie taarifa hii muda huu asubuhi kwamba mimi mwanenu sasa hivi nina mwanamke ambaye niliyempenda.
He?
Na mwanamke ambaye niliyempenda, na huyo mwanamke yupo tayari kuolewa na mimi, na mimi pia nipo tayari kumuoa kwa sababu tumependana, tumekubaliana. Na hata hivyo tunatamani kwamba haja watembelee. Nikaona nichukue kwanza huu muda niwaambie, maana nilikuwa sijawaambia, ili muweze kutoa ruhusa ya yeye kuja kuwatazama.
Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na dunia.
Kaka, shikamoo.
Nimekuambia kaka.
Acha shikamoo zako za unafiki wewe mjinga mkubwa wewe. Kwanza toka hapa, toka, toka hapa. Tafute kiti kingine. Toka.
Akae chini pale, akae chini, kaa chini pale.
Hivi unatoka
Ni wote simu chaji
Funga kinywa, ongea kweli. Simwambia umeenda Kigoma. Funga kinywa.
Mimi nilikuwa Kigoma mie. Kaka Bongo anasema Bongo. Siku gani mimi nikaenda Kigoma? Kumbe ndio maana uko na sema kwa kaka kama mimi niko natoka toka. Nilikuwa nakusikia. Uko mchonganishi, uko mchonganishi sana kaka.
Kwani amekukuta hapa?
Si mimi nilikuwa kama mimi naenda kamata simu kuchaji mimi.
hivi wewe Robert? Ni hivi tu ndivyo mlivyokuwa mnaishi na dadako hapa. Hivi tu kila mtu anakuja na ujinga wake. Huyu kutoka anatoka na ujinga, anaingia na ujinga. Hivi hivi tu, si ndio? Hey.
Kaka, mimi ningemfanya nini? Yaani vitu vya kupigana sizoe. Maana nikimpiga huyu, hey, anaweza akakoma.
Alafu kaka, yeye ni mchonganishi. Kiko anachonganisha kwako. Au yasema mbona vyako wewe.
Ona hata mavazi dada anayoyavaa. Mavazi machafu.
Hebu simama, simama. Nenda kavae vizuri. Alafu uje unieleze ulikuwa. Toka, toka, nenda. Nenda, sinaongea na wewe. Toka, toka. Tangu wazazi wetu wafariki, hawakutuacha tufanye maujinga kama hayo unayoyafanya mdogo wangu. Kumbuka tumebaki watatu.
Kwanza mimi nashangaa nakaa kimya, alikuwa ananiambia baba alikuwepo nilikuwa navaa hivi, kaka alikuwepo nilikuwa navaa hivi. Kwanza alikuwa ananiongelea mbaya. Yaani mimi nikimuuliza alikuwa ananijibu hiki. Na hivi ameshakuwa na jina huko.
Ama ujinga. Umeyapendekeza wewe. Maujinga yote hapo wewe. Maana nimekuacha kama vile kiongozi lakini hamna.
Yaani nina furaha sana kusikia neno hili. Yaani hata kwa sasa hivi naomba mlete.
Mama.
Yaani naomba mlete hata kwa sasa hivi. Unataka hadi lini?
Yeah.
Mimi nataka hata leo leo hivi aje.
Lakini leo ilikuwa ni siku ya kuja kupeleka taarifa kwa sababu tumeahidiana kwamba nikileta taarifa leo alafu kesho asubuhi naenda kumchukua.
Yaani usiwe na wasi. Mwambie karibu. Karibu, yaani akaribie nyumbani, mimi mama yake ni. Si unajua tena.
Ndio mama.
Sawa, asante, tunashukuru.
Sasa wewe unasema kwamba eti mtoto amkaribishe kwamba aje moja kwa moja. Wewe una mali za kutoa?
Mali ndo kitu gani? Ndo akosi kumleta mke wake hapa, mchumba wake hapa. He!
Kwa nini kumleta kumuonya?
Umwambie aje.
Asimlete bwana. Asimlete.
He?
Mi bado sijajipanga.
Kujipanga kitu gani?
Wenye mna una nini?
Mimi mama yake nipo. Mimi mama yake nipo.
Una nini? Utawapa nini?
Nitamkaribisha mkazana wangu vizuri bila shida.
Wewe unajidai labda
Baba, nenda huko umlete.
Ndio.
Achana na baba yako.
na mi bado.
Nenda huko ukamlete huyo mchumba wako, mimi mama yako nipo.
Sasa na mimi kama mwenyekiti wa mji bado.
Mama, ngoja mimi nikae kwanza
Bado.
Sasa achana na baba yako.
ndani.
Bado. Unanikurupusha kurupusha tu mke wangu.
Kurubusha nini? Kurubusha nini?
Ngoja.
Mtoto, acha mtoto amlete mchumba wake.
Haya sasa kama mmeamua hivyo.
Wewe kipindi ulinipeleka kwenu, baba yako alikukataza? Sasa nikukubalia.
Alijipanga kwanza, alijipanga kwanza.
Na sisi tumeshajipanga.
Haya, mwambie aje sasa. Nakupa uhuru, mwambie aje.
Atakuja.
Sasa hivi nalaumika sababu yako.
Nini? Nini niache kelele.
Nitakufuata nitakupiga.
Thubutu njoo.
Hey, sawa nitakupiga.
Chonganishi tu mwanaume mzima ovyo.
Msubiri huko. Subiri huko. Mpavu.
Thubutu tu ingie chumbani kwangu. Nataka kwa nyuma yako. Nawe.
Hivi wa binti? Mwanangu.
Maki hawezi pia hapo unifuate unaona kuna jambo.
Kwa heshima kama mama yako naomba basi.
Kuna kelele. Mambo.
Yaani kwa utu uzima wangu wote unanisalimia mama.
Unapenda kusalimia tu. Sasa hizi.
Mimi sipo huko mwanangu.
Aha, sema sasa nikusikie. Naona kama unanipotezea muda.
Hivi kwa mavazi hayo kweli? Hivi wewe ni Mkristo?
Wafurahisha kweli. Kwani wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo na ndio maana nakuulizia.
Unamjua Mungu?
Sasa mimi nimekuita hapa ili nikushauri tu mwanangu. Wewe ni kama mtoto wangu.
Unishaurie. Hey, Yesu. Eti Yesu. Konde boy. Unishaurie kama mtoto wako. Kwa hiyo unataka kuwa na mtoto Samia? Wewe tu na mtoto Samia. Kwanza ujiangalie gisi huko afu niangalie na mimi.
Hivi na unatoka ndani kwa wazazi wako na uko hivi.
Sasa unapenda nifanye
Ningeomba basi uanze kujistiri basi hata kidogo. Mavazi marefu nayo yanaonyeshaka kwamba wewe mtu ni mwanamke. Na kuomba mwanangu, mimi kama vile mama yako, nishike kama mama yako tu. Naomba ujistiri mwanangu.
maliza.
Mimi nimemaliza, ndio ushauri wangu tu.
Sasa unasema nijistiri. Hivi ushaninunulia ngapi? Kwa mavazi ushaniuzia wewe ni ngapi? Na kama unaona mimi navala bucha, uende kule niletee manguo ya bwanako ndavala.
Sawa, Mimi sijawahi kukununulia ile, naomba unisamee kwa hilo.
Na alafu
Yaani ni ushauri tu ambao nilikuwa nataka nikupe.
hauna watoto wa kuwashauria eh? Kama wananipotezea muda. Uchao tu ndio nakusumbua.
Watoto wa siku hizi.
Ngoma za Ujerumani kwamba
Bastini yaenda mwana.
hapo mwanangu, bwana kitu cha ajabu umekitoa wapi jamaa mwisho kama zinga ombwe.
Oya. Jamaa antuzie vitu vya kuspy.
Isha isha.
Habari za saizi?
Wewe, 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 wewe. Rudi kwanza.
Mbona atakuleta sura za kina Adam na Hawa vipi wewe?
Safi tu, kwani kuna tatizo?
Rudi kwanza hapo unajibu, mbona unajibu kimazinga ombwe? Sisi ndio baya saizi, wewe unajua je wangu.
Utoagi shikamoo wewe.
Pita hapa, mbona unanyagalagala kwa kiburi?
Tupo wewe.
Unajua nini wanangu, mchumba wanangu?
Sisi tumetokea wapi hapa? Oya, inuka, inuka, inuka.
Wewe, potea. Potea.
Inuka.
Potea.
Potea.
Wewe.
Wewe.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo? Ndio.
Mambo.
Mambo ya nini? Eh? Na unaenda wapi? Njoo kwanza hapa, njoo, njoo.
Naenda kuchukua
Njoo kwanza, kitu cha nini? Na haya maajabu maajabu na unaniletea ya nini hapa?
na
Eh. Angalia nguo jinsi ambavyo amevaa. Hapa tunavaa kama sisi ni Wakristo bwana. Ninaongea tena kwa mara ya pili, sisi ni Wakristo.
lakini baba,
Baba nini?
huyu hapa ndo ule mchumba wangu ambao niliwaambia nakuja kuwatambulisha.
Hatutaki wachumba wa hivyo ambao wanatembea uchi.
Kwani niko uchi hapa baba?
Mama, mama.
Potea. Waambie watu umeombewa huku. Waambie umeombewa.
Achilia simu jeda, achilia underground nini? Watu wanatembea na vitu vizuri. Vipi mbona umezima mwanangu? Unatembea na vitu vizuri wewe. Wewe mwanangu, tose tu jomba.
Oya. Yule mchumba kama Marekani mwanangu kuna madhabahu.
Mamali. Njoo angalia haya maajabu hapa.
Bibi njoo angalie baba. Njoo angalie.
Natafuta nani hapo ile siku kwani imeenda wapi?
Usiangalie vya kuku, njoo kwanza uangalie maajabu yaliyoko hapa ambayo ametufikia leo. Ha? Unaona? Hey. Umeridhika? Kila siku ulikuwa unaniambia kwamba achumbia achumbia achumbia. Huyu ndio mchumba wa kuleta. Haya ndio mavazi. Sisi ni Wakristo. Hatutaki kuona, hatutaki kumuona mkazana yuko hivi.
Naomba.
Mambo vya nini?
Koma wewe. Hivi wewe. Ali huyu.
Eh. Eh.
Sina kuulizia wewe.
Ndio mchumba wangu mama.
Yesu wangu. Mchumba.
Ndio yule ambaye niliwaambia kwamba nitakuja nyumbani.
Funga mdomo wako.
Mlitaka wakazana wakazana. Sasa maajabu. Je?
We, nani bebi wako?
Nilikuita wewe baby, nilimuita baby wangu.
Hivi we Ali. Sikia nikwambia we binti. Mimi sio saizi yako.
Oh.
Unasikia?
Jumi nilikufuata wewe hapa. Nilikuya hapa nikiwa kwa bibi wangu, sikukia kufuata wewe ba mama.
Kwa bibi wako ulimzaa wewe.
Eh, sikukia kufuata wewe.
Si ulimzaa wewe?
Hata kama ulimzaa njoo nifanye nini? Nilimuita.
Mungu.
Ah.
Hivi wewe utaniambia nini?
Mchumba wangu.
Sasa nakwambia hivi. Unanisikia vizuri wewe? Hivi hii masikio yako unanisikia vizuri?
Ndio nasikia.
Sasa nasema hivi, we binti, 1 2 3, ondoka.
Kwa njoo unileta hapa.
Mimi sijakuleta. Lakini hapa ni nyumbani kwangu mimi. Na huyu hapa ni mtoto wangu mimi, niliyemzaa miezi 9. Unasikia?
Ulimzaa na miaka nipenda.
Alafu akana hata adabu
Acha baby.
Ha!
nazungumza kwa mapozi.
Sasa kama hujataka kujua rangi yangu ikoje, kama hutaki kujua rangi yangu ikoje, nenda.
Hey.
Hivi unanijua na mimi? Wala mimi unataka nikuoneshe rangi yangu.
Aha.
Maki ulileta hapa kwenu juu nizaraulishe.
Hesh!
Sikia bule bupepo pepo.
Shona mdomo wako, shona! Huyu malaya ndo unaniletea hapa ndani.
He, nani malaya? Acha kunigusa.
Epi.
Huko nasikia gisi mamako yuko ananiambia mimi malaya.
Epi, huyu ni mama yangu.
Sasa ni mamako ni mamangu mimi.
Nasema hivi, ondoka.
Halafu utanitafuta. Mbwa.
Epi.
Acha usinitafuti wewe mbwa.
We! Hivi wewe mwanamke kama huyu ndo unaniletea hapa kwangu kweli?
Lakini mnayafanya sio vizuri mama.
Eh? Lakini
Eh? Tambueni kwamba huyu ndo mwanamke ambaye mimi niliyempenda.
sasa nakwambia hivi, ulimpenda wewe ila mimi sijampenda. Unasikia? Mimi sijampenda. Iwe mwanzo na mwisho kuniletea, yani kuniletea makahaba kama haya.
Na mimi sina mwanamke mwingine ambaye niliyempenda kwenye hiki kijiji tofauti na Epi.
Unasikia? Sasa na mimi nasema hivi, nasema hivi.
Na mimi siwezi nikaishi bila Epi.
Yaani unaniletea mwanamke ambaye hastahili, yani mwanamke mwenyewe malaya, kahaba, ndio mwanamke ambaye unaniletea hapa nyumbani kwangu. He? Yaani wewe
Niache mama. Kwa sababu yule mwanamke nahitaji kuishi popote ninapopajua mimi.
kwa sababu ya mwanamke
Maana nampenda.
hivi mwanangu, na maana umekubali kumsaliti mama yako, kumwacha mimi mama yako kwa sababu ya mwanamke.
Chukua hicho kiti ulete hapa kwa sababu we mwenyewe umeyataka. Njoo hapa. Leta kiti hapa. Leta kiti. Kaa hapa. Alafu niambie ni kwa nini umeyafanya hayo mpaka mtoto siku ile nilikuwa nakwambia. Ulikuwa unasema kwamba eti anapashwa kuoa, anapashwa kuoa. Au ndoa wa kutuletea hapa kwenye mji wetu. Au usitoe chozi. Nijibu, hawa ndio wanawake wa kutuletea hapa nyumbani.
Sasa nakwambia hivi, usifikiri kwamba mtoto wangu kwenda, labda mimi nitamwacha mwanangu, nitamtafuta.
Na umtafute kweli. Isipite siku mbili. Angalia mami uno. Huko.
Hey, halo. Habari ya saizi? Ya, nilikuwa naulizia sijui 2x6 zimeingia hapo. Maana bosi kaniambia kwamba mbao za 2x6 zitakuwa zimefika hapo na sijui kama zimewasili kwa maana muda umeenea wa kufanya hiyo kazi. Ndio. Asante, ngoja basi nimshtue Gilbert tuje huko sasa. Hivi Kutakuwa kuna shida labda?
Karibu kiti.
Asante, ngoja mimi nifanye hivyo tuje. Haya. Hivi epi? Kitu ambacho nachiona ni cha thamani kutoka humo ndani kuniletea hapa ni kiti tu.
Mbona sikuelewi?
Nakuuliza kitu ambacho unachokiona ni cha thamani kutoka humo ndani na kuniletea hapa ni kiti.
Si unaikala kwanza chini tuongee lakini.
Hivi unajua kitu gani cha thamani ninachokitaka kwenye hii nyumba? Kwa hiyo unataka kujifanya kwamba una furaha kwa machozi yangu ninayoyalia au vilio vyangu kila siku?
Lakini si unaikala kwanza chini mume wangu.
Sikiliza nikwambie Epi. Nimechoka na kila siku kupewa kiti na mwanamke niliyemuoa. Nahitaji kupewa kiti na mtoto niliyemzaa.
Lakini Ali, si unajua kama Mungu hayapenda, najua.
Mungu kapenda, kwa sababu kila sehemu tumeelekea Epi. Kwenye maombi tumeenda, kwa dokta tumeenda, kwa waganga wa kienyeji tumeenda. Unahitaji Mungu afanye kitu gani? Hivi kama ni Mungu hajapenda, mimi sikufikishi? Haufiki kileleni kwa sababu yangu eh?
Kwa hiyo sasa unanihukumu mimi.
Nakuuliza, hufiki kileleni kwa sababu yangu eh?
Unaniridhisha. Sasa si unajua watu wanaikalaka chini wanaongea. Sasa hiyo kuikalia inakupatia kitu unakataa.
Ngoja nikwambie Epi, sina haja ya kiti kwenye hii nyumba, nina haja ya mtoto. Mbwa wewe.
Ali wewe. Ali. Hey. Ali wewe. Subiri. Mbona wenzako wote wako busy na kazi? Wewe sijui unafanya nini hapa?
Nipo kwenye kazi.
Ali, usinidanganye, upo kwenye kazi na ninakuona kabisa hivi. Ali, kazi yangu sio ya kuchezea. Mimi ni rafiki yako ndiyo, tunajuana. Ali mwenyewe unanijua, waga nimevurugwa sana. Sitaki mchezo na kazi zangu. Nimehesabu mbao huko. Ni ndogo na kati ilikuwa zimeenea. Hapa na tena unataka kuniletea mchezo wa mambo ya ajabu ajabu kwenye kazi zangu. Wewe shida nini? Hem, kwanza funguka, wewe shida yako nini?
Mimi nina shida kubwa sana boss. Shida ambayo inasababisha yani nisiwezi, natamani hata nisiishi. Kwa sababu ni kitu ambacho najikuta ni cha aibu sasa hivi kwenye mazingira yangu ya kuishi. Kitu ambacho kinaniuma sana boss. Na unatambua kwamba mimi ni mwanandoa, lakini ndoa yangu haina furaha. Kwa sababu leo tunavyoongea na wewe hapa na hesabu ni zaidi ya miaka 5 sasa.
Ali, ndoa yako na kazi yangu ni vitu viwili tofauti. Hivi nyie mmeshakula? Bado bosi hatujala.
Ila bosi, najua kwamba mimi nina shida. Hivyo niombe mimi kazi nitaifanya bosi, kazi nitafanya, kazi itakuwa vizuri, lakini pia naomba uweze kunielewa, mimi nitakuwa sawa ndugu yako.
Wewe umeongea lakini mimi sijaelewa. Yaani sijakuelewa kabisa. Wewe shida yako nini haswa?
Shida yangu mimi ni kukosa mtoto kwenye ndoa yangu. Maana nina zaidi ya miaka 5 kama nilivyokuambia kwenye ndoa. Kama kwa waganga tumeshaenda, waganga wa kienyeji wapi, lakini hamna majibu yanayotokea ndugu yangu.
Okay, iko hivi. Unajua wingi wetu sisi vijana tunapenda haraka haraka.
Ila usisahau kama kuna msemo unasema haraka haraka haina baraka. Jaribu kufikiria ni vijana wangapi sasa hivi wapo kwenye hii ardhi au kwenye mgongo huu wa ardhi wana haraka haraka, mwisho wa siku wadondokea pua. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakwambia, jaribu kufocus sana na maombi. Mungu ndo anatoa, wala wewe huna garantii na Mungu kwamba anaweza kukupa mwaka gani, kwa sababu hata maandiko yanasema mtegemee yeye tu.
Lakini bosi, mimi kama kwenye maombi niishaenda, nimeenda sana huko na sijapata kitu cha kunifariji. Maana mimi kwenye maisha yangu kitu ambacho nachokihitaji ni mtoto, na kwaje kwenye raha ya ndoa kipindi mimi sina mtoto bosi?
Najua Ali yupo kwenye kipindi kikubwa sana. Nikupe mfano, hivi hujawahi kusoma maandishi matakatifu anavyosema kwamba Ibrahimu alimsubiri sana kumpata yule mwanae?
Niliwahi kusoma,
Basi na wewe fikiria hilo hilo kwamba Mungu masaa yote anaweza akakusaidia, wala usikate tamaa na maombi yake. Sawa?
lakini
Fanya hiyo kazi, maana yeye hawezi tena.
Sawa boss.
nimekuelewa bosi.
Kwa hiyo kitu ambacho nitakwambia, focus na kazi. Masuala ya familia yafanye nyumbani. Kazi yangu mimi ifanye hapa kazini, tena kwa uweredi mkubwa sana, sawa?
Ndio.
Asante sana. Mimi sitaki mchezo na kazi yangu. Halo madam. Sawa, hizo mbao mimi nakuletea. Wewe Ali wewe, hakikisha kazi yangu imemalizika.
Na haya bosi,
Haya. Hivi Ali, kwa nini unaniachia kazi kubwa sana ndugu yangu? Unajua ni kazi inabidi tusaidiane, ila naona tu kazi nafanya mwenyewe hapa. Hivi kwa nini Ali? Sasa nimesema hii mbao wewe ndio utakata mwanangu. Mimi nimechoka, nimeshafanya kazi sana mwanangu. Inabidi mbao na wewe ukate. Mbona upo hivyo bwana?
hamna shida Gilbert, ngoja tu nikate.
Yaani watu wanatumika kazi bila kula, afu nimechoka yani. Yaani kila kazi unataka tu niachie mimi mwanangu. Kwani vipi? Piga kazi, achana masuala yako ya nyumbani hayo. Masuala nyumbani aache nyumbani, ya kazini hapa piga kazi mwanangu.
Yaishe basi mwanangu, yaishe basi.
Ebu naomba hiyo fomu hapa. Inabidi nimalizie malizie hapa. Natakiwa kafanye kazi.
Sasa nilisikia wamesema kwamba chakula tayari, au tungeenda kula tu mara moja.
Chakula tayari, mimi nilikuwa nakusubiri tu wewe.
Twende tule basi.
Ili basi tukale. Hiyo ndio kazi inabidi nitakuja nimalizie.
Unafurahishaka usione.
Yaani nishakuzoea maneno yako aishaki, nishakuzoea sana.
Unapaswa unizoee tu. Unapaswa unizoee. Nipatie mapya rafiki yangu.
Ah, ndugu yangu nikuvumilia tu. Si unajua tena.
Habari ya watoto wako wapi sasa hivi?
Si unajua analala mmoja huko. Mwingine ameenda shuleni.
Ah, patie basi mapya rafiki yangu.
Niambie kwanza kwa kiti nimeshakuulizia hapa sasa hivi. Shemeji ajambo?
Uko sawa, unajua tu ni matatizo tu ya fulani fulani, nyumba iko sawa majanga.
Si unajua tena ni hao.
Ndio maisha hiyo rafiki yangu ni hatari.
Hatari sana mtoto wetu.
Mbona unapendeza masiku hivi?
Mama. Gharama ni yote siku hizi, si unajua tena.
Uko sawa.
Karibu kuhusu sawa lakini.
Uko sawa kwa magumu niko nayo. Acha kusema rafiki yangu.
Magumu? Yaje tena hiyo?
Magumu. Maki niko nashindwa jinsi ya kusema.
Ah, jisikie tu huru rafiki yangu.
Maki niko na matatizo rafiki yangu, sioni nacheka tu, lakini niko na matatizo sana.
Niambie kwanza mwana nusu. Njoo hii. Nishakuzoea na matatizo yako, aishaki mtino wako.
Haiwezi isha, matatizo yangu haiwezi isha. Jua nini? Mtu mwenye anakuwa na matatizo anapaswa kuambia wengine.
Ndiyo.
Wewe ni rafiki yangu ndio. Unajua matatizo ya mimi niko nayo na iko nanisumbua juu ya bwanangu kuita juu ya pesa. Wewe peke unaijua tu. Maki naishiwa hapa. Miaka hii 5. Maki akienda akirudia ni mtoto, akienda akirudia ni mtoto. Maki naishiwa hapa rafiki yangu.
Siku zote nakuwa nakushauria rafiki yangu, usikate tamaa eti kisa mwanaume anasema sana ndani ya nyumba. Ni haki yake. Unaona?
Ni kweli muda wa miaka 5 sasa hivi bado hujazaa. Si ana haki ya kukulaumu, lakini wewe kitu cha maana tu mama, pambana tu na maombi, Mungu atakusaidia, utapata ujauzito na yote atakwisha hayo ndani.
Chuo nakupendeaga. Kumashauri tu nanipatia. Lakini hiyo unasema nipambane na nivumilie. Mimi kuvumilia na vumilia. Niko namwambia wanangu pia avumilie, lakini anisikie. Anisikie.
Ndugu yangu, acha nikwambie, ndoa ina vingi sana sana tu, sio kwako tu, hata hapa kwangu navumilia tu mengi. Unasikia?
Wewe wewe na kuiba pesa zangu tu.
Ndio hivyo tu, kila siku ni hivyo, kila siku
Unajua maisha mtu jinsi wananiambia nivumilie. Na uvumilie tu rafiki yangu afanye.
nishavumilia tu na nampenda mume wangu sana tu.
Ameshanse.
No.
Ameshanse.
Maana ni ile tu nishamzoea. Maana nampenda sana, nampenda sijui kama ndamuacha.
Ameshanse.
Abe,
Fyotro. Hebu nikija unakaa unaongea tuleka.
karibu mume wangu,
Fyotro, mimi zangu mio karibu.
karibu,
Weka kimya. Kaa kimya. Kaa kimya. Kaa chini. Kaa chini kwanza. Wewe useme kitu kimoja kinachokusumbua tu wewe. Wewe pole pole yako ni moja, usazaa mtoto kwangu tu. Bila hivyo. Wewe unafuata nini hapa?
karibu kwanza ndani mume wangu.
Wewe usinishike. Nauliza usinishike. Unafuata nini hapa?
Nilikuwa leta mtoto wako alikuwa anaanguka barabarani ndo nikamleta.
Tayari ushampa?
Yeye analala.
Banyesha.
Ila pale kwenye
Wewe kaa kimya, nitakupiga mabuti, afu unabaki unanisamba baadaye. Toka. Sitaki uombea mwangu. Na sitaki mgongo atoe siri ya kuomba. Baby.
Karibia kwanza ndani sasa, kaa kwanza chini hapa.
Wewe ukinishika, ukinishika nitakupiga. Chumba changu hiki huu, unataka nizoea unakaa tu. Wewe toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Wewe, chumba wewe wewe tulia tu, hata ushike. Fyoto ni wako. Hata ulikuwa sasa mpanga unanipiga. Wewe usinishike, acha unishike, acha unishike. Usinishike wa.
Twende upumzike,
Nini acha unapenda pumzika kwa cha kwa kwangu.
twende ndani upumzike basi.
Twende.
Lakini sio mzuri ile nani mume wangu.
Ukiendelea na kupiga wewe.
Umekosea sana.
Ukiendelea na kupiga. Twende chumba. Ukiendelea na kupiga. No, wewe. Ni wewe peka una hii chumba cha watoto. Twende kwako. Wewe siku hizi ni buso basi. Twende huko unapeka chumba cha watoto mimi. Wewe mimi nitoka. Mbona leo nizoea tu nivuta.
Mashanse. Mashanse. Njoo. Mashanse.
Abe?
Wayo. Sasa zimeenea hiyo.
Sawa.
Naingia kwanza msikitini afu nisa kazini sasa baadaye. Sasa hapa nimeamka na njaa bwana. Hizi pesa hapa 12,000. Natakiwa usipigie hesabu. Subiri kwanza. Chukua hii. Hiyo 2,000. Ununue mchele, tambi, nyama, make na ugali wa dona. Nikitoka huko nirudi tayari.
Ah, subiri kwanza. Hivi 2000 ya nini? Sijakusikia vizuri.
Kwani umesikia nini?
Ongea tena nisikie vizuri.
Nunua tambi, mchele, nyama, mikeke ili nishibe. Nimelala njaa bwana.
Kwa hiyo 2000. Hauna tania.
Unadhani 2,000?
Naomba 10,000 bwana. Sio pesa hizi.
Sio pesa.
Naomba 10,000.
Utakula kwako.
Ah, subiri kwanza.
Wewe, sikia.
Subiri kwanza. Hivi subiri kwanza nikuulize.
Unanichelewesha kwenda msikitini bwana.
Subiri kwanza nikuulize kwanza swali. Subiri kwanza. Hii imezidi sasa hii. Siku hizi ashakuwa nakwambia ni hatari.
Piti piti. Hapendi hata kuniangalia. Chi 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 chi. Habari ya kunyumba.
Ah, ni sawa tu ndugu yangu.
Uko sawa? Okay, nafurahi sana. Patia habari rafiki yangu. Mbona unapoa poa unaniacha?
Hey, we.
Nikuachie nini mtoto wetu? Shemeji anaendeleaje hapo?
Iko sawa, iko sawa kabisa, nakaza kila kitu.
Anakaza.
Labda nyie huko.
Na sisi tuko poa mtoto wetu, ni kuvumilia tu. Niambie ingine habari ya hapa kwako.
Ah, wewe peke unajua tu matatizo ya hapa kwangu tu. Ni ile ile tu haibadilikaki. Eh, unaijua tu.
Ya tena hiyo tena inaendelea mpaka hivi au?
Eh, rafiki yangu, make mambo, make njoo inakuwa sangufu. Make akienda akirudia ni mtoto. Akienda akirudia ni mtoto, manake njoo naishiwa, make nakonda hapo sikie tu. Niko na stress.
Unajua rafiki yangu, kuna kitu yani kinakuwa kinaniumiza sana sana tu. Unajua mwanaume kulalamika kisa mtoto, cha kwanza ni haki yake, unaona? Hata pia na wewe ni mwanadamu rafiki yangu, muda wa miaka 5 sasa hivi hata kichefuchefu hauna kweli kabisa.
Rafiki yangu, ndio unajua ni haki yake, lakini Mungu hayapenda.
Ni kweli. Ni kweli Mungu hajapenda, lakini hiyo kitu inaniuma sana. Kipindi nikiangalia tu mtoto wangu hivi na wewe una mtoto, inaniuma sana sana tu.
Sasa rafiki yangu, unajua maisha wakati nilikuwa ningali nasoma, vitu vya mingi nilipitiaga sana.
Kama nini ulifanyaga kitu cha ajabu hadi ukose mtoto mpaka sasa hivi?
Kwani rafiki yangu na mimi ndakuweka wazi. Wakati nilikuwa ningali nasoma, wewe pekee unajua riwaya si watoto wanawake. Nikapitiaga maana ikatokeaga kipindi nikatia kijiti. Sasa mimi kutia kijiti, wakati mimi naolewa, niko napenda sasa nizae. Nikaenda kwa hospitali nitoe kijiti. Mimi kwenda kutoa kwa hospitali wakaniambia aseme kisha potea mumwili. Na kisi kisha potea maanake mimi sitazalaka tena. Njoo niko na problem hivi. Na hivi wanangu ajua pia irapo. Wala siamwambia hata. Niko naogopa hata kumwambia.
Karibu shemeji. Karibu.
Asante, asante.